Akakaa kwa uchawi, na yeye aliporogwa akakaa pale kwa shetani. Kuna watu walirogwa wakakaa maisha ya kurogwa tu na mpaka hawajui. Watu wote duniani hutenda dhambi, sisi wote tunatenda dhambi na sisi tunatubu, tunamuita Mungu wakati tumefanya dhambi, tunatubu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu hajafanya dhambi ulimwengu huu. Hata wanawake hao wanatutusi pale nje, hata wanaume hao wanatutusi, wote wana dhambi. Wewe ulifanya family planning, wewe ni muuaji. Ulifanya family planning, wewe ni muuaji. Ulimwambia mke wako fanya family planning, wewe ni muuaji. Hata wewe ni baba wa marehemu na mama wa marehemu, nyinyi wote ni watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuona dhambi ile unaona fulani huyu ndiye amefanya dhambi, mimi sijafanya dhambi. Hata wewe ushafanya dhambi, hata kama hujaua, kuna dhambi umefanya kisiri. Hata kama hujafanya hili, kuna dhambi umefanya, unajua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacheni kuona kana kwamba huna dhambi. Mungu wa mbinguni akanipa neema, akanipa kibali ili nikuombee wewe upone kwa jina la Yesu. Sio mimi Geoffrey naponya, bali Mungu aliyoweka kibali ndani yangu ndiye anawaponya nyinyi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Geoffrey sipeani kazi, mimi sipeani kazi. I'm there like a faison. Ninaomba ili upokee kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tunayehubiri, nyinyi ambao mmekaa kanisani, mmebeba wivu. Wakati nimeombea mtu nimemsaidia, wewe ndio unaenda unamwambia mambo ya kumvunja moyo, habari ya mtume Geoffrey, ili anichukie awache na madhabahu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyo mtume Geoffrey ni mzuri, lakini anaitisha pesa, anaitisha pesa, ni kama hazitoshi. Ni kana kwamba mimi nakuitisha pesa ili nikuombe. Hapana, ile sadaka unaitoa ilianza kwa Biblia, sijaanza leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ana hakuchoka kumtolea Mungu sadaka kwa sababu ya maongeo mabaya ya Penina.
Amen.
Hana hakuchoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa hakuchoka kuhubiri Injili kwa sababu Musa alikuwa anaongelelewa na Haroni na Miriamu. Hawakuchoka. Bwana apewe sifa. Mungu alimwambia Musa, nilikuita wewe.
Amen.
Lakini Miriamu na Haroni waliona Musa ni malaya, wakamuongea, mbona ameoa mwanamke Mkushi na amemulete yeye ni malaya, na mbona Mungu amtumie? Ndiyo Mungu akawatoa Miriamu na Haroni nje ya hema. Mungu akawaambia, mtumishi wangu niliyemuita ninamjua, nitamtumia. Nabii ni macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama nabii ni macho ya Mungu, pastor amesemwa wapi ni macho ya Mungu? Ita divinity concerning light religion rabii. Kaa kwa mafundisho ya unabii wa kweli, ili ndiposa ufunguliwe masikio ya kiroho, macho ya kiroho, miguu ya kiroho. Popote ukanyagapo, unajua hapa kuna uchawi, hapa sitaenda, hapa nitaingia, hapa nitarudi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamke mwenye kichwa marenge, kichwa mbaya, yeye hutoa nguo yake ya ndani, huivua, huianika kwa kamba nje. Unainika hivi nje. Unapoianika hivi, sio wachawi wote wanaroga usiku. Wengine wanaangalia nguo washairoga kiuchawi, macho yao iko demonic connected. Akiangalia nguo ya ndani anaona kila kitu vile ulivaa, anakutia ugonjwa pale. Wengi wamekuwa na maugonjwa hawajui imetoka wapi, unaambiwa ni choo, unaambiwa ni nini. Wengine wamepewa maugonjwa ambao si yao kwa sababu ya ignorance. Unaanika nguo ya ndani nje ya kamba na uifunike. Hii nguo ya ndani, nguo ya private iko na siri, anapoichukua inatumika kwa siri fulani, kwa uchawi fulani, wanakuroga, unateseka. Bwana apewe sifa.
Amen.
I'm teaching you as a prophet. I'm not teaching you as a pastor. I'm teaching you as a prophet.
Amen.
I'm not teaching you as a pastor. This is not my church. This is God's church.
God.
Your body is the temple of God. Not the building you go, that is, you call it a church. Even if the building is very smart, and if God is not there, it's just a building. A building without God inside is just a building. You can go there. There is no breakthrough. There is no any breakthrough in that ministry. But the church is very big. The house is very big. But the church is your body.
The true church is your body. For how God loves the world, he sent his only begotten Son. Whoever believes in him shall not perish. Can I teach you this? If God is using Apostle Geoffrey, some people, they are accusing me because of healing. God using me to heal this man from mad to become a pastor. Praise the living God.
Amen.
I heal all these people through the word of God, not through the word of Geoffrey. Through the word of God. You can defeat Satan through the word of God.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
You will defeat Satan through the word of God. You will not defeat Satan through my miracle. Apostle Geoffrey's miracle come to my house. No. The word of God will come in the house and go to transform your life. Praise the living God.
Amen.
The witchcraft wanalala kwa uchawi. They are sleeping there to witch your life. Mchawi aliamka asubuhi akauza ng'ombe yake. Wewe umekuja kanisani chochote hujafanya. Wewe mchawi alikuja usiku akachukua mchanga akaitolea sadaka kwa mganga, akatoa damu, akatoa agano kwa wachawi. Wewe uko hapo unasema mapasta wanaitisha pesa, na mchawi aliyepanga ukuroga alichukua 100,000 ili akuroge kwanza wewe, akumalize wewe. Aliuza ng'ombe yake akurogee msichana wako asiolewe, akae hapo kama maua, umwangalie msichana wako kama maua. Wewe unaweza kubali kweli? Maana ukiambiwa huyo pastor, yani shetani amekuroga mpaka unaongelea pastor irrelevant. Huyo pastor nilienda kwake na hakunisaidia. Si wewe shetani. Si wewe unaongea shetani. Huyo pastor nilienda kwake mimi hakunisaidia. Wewe ulikuja na nia moja na Mungu alikuwa anakubariki na njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ile unatoka ndio Mungu alikuwa amepanga ukubariki. Ukishatoka ukanituzi, ukafikiri Mungu atakubariki. Leo nakwambia yule Mungu namuomba si Mungu wa kiwanadamu, ni Mungu wa mbinguni. Can you show me amen?
Amen.
Ogopa mtu anayekwambia stori za mchungaji na amekaa na pastor. Ogopa mtu anayekwambia habari ya kanisa na amekaa kwa hiyo kanisa. Hao ndio wachawi wanairoga. Kuna mama mmoja alikuwa anaambia Pastor Timo, hiyo kanisa si utoke kwanza ubadilishe, hata kama uliombea wazimu hapo. Na anamwambia na yeye mwenyewe hata hana ndoa, hata hana maisha, ameolewa ndoa ya vuguvugu. I thank my God. Na ninarudia mami, na nikakurudia leo, fungua huyu msichana akipona tu, yeye aenda akuletee kila analete, appreciate because the father of them is not around. Bwana Yesu apewe sifa. Kuolewa is a scam. Kuolewa is a scam. Umejaribu kuolewa, umedungwa kama mtoto kengine, kengine kanakuja mpaka unashangaa, haki mimi nimezaa watoto wawili na bwanangu hana akili. Bwanangu hana akili, hawezi nunua sukari kwa nyumba. Mimi ndio na struggle. Unanunua chai, unampikia, tena dakika ya mwisho anataka kukuzalisha na hana vision na anataka kukuzalisha. Ukimwambia sitaki, anakuambia we, mimi nataka. Hiyo si chakula. Mwanangu, huwezi zaa watoto kama chakula. Hiyo si chakula. Lazima uombe kwanza Mungu akupe the breakthrough. Eli Mungu akufanyie family planning kuliko wewe uendee sindano. Ati ndio sasa msiafurahie. Ndio Mungu akusaidie hapa mbinguni. Mungu anaweza kukusimamisha mwenyewe. Wangapi wako tasa hapa? Kwani waliendea sindano na hawajaendea? Hata Mungu kuna uwezo wa kusimamisha kuzaa watoto. Kwa hivyo ukiona unashika mimba, jua ni Mungu amesema uzae zae. Sasa umewekwa sindano hapa, kwa hilo inakusumbua, umetopoka hapa na Mungu anasema usikate hekalu ya Mungu, umekatakata huku, umekaa kama sikirepu. Juu sasa umekatakatwa hapa, sasa mwili unapeana vile unataka. Juu umekatwa sasa umewekwa koili, una maana mzee ameshafika hata mchana. Majirani wakiwa wanashangaa ni nini na nyumba ni za mabati, nini unakuwa hivi? Bwana Yesu apewe sifa. Alafu mimba ikiingia unaanza kutoa mimba. Kwa sababu sasa uliweka koili, sasa unaitwanga mama wa marehemu. Ni mama wa marehemu. Mama wa marehemu. Uliua kwa tumbo, uliua na shindano. Uliua. Mwanangu, hata siku utasimama kuoa mwanamke ako na watoto wawili, kichwa yako labda iko pending kidogo. Hata ule mwanaume na wewe wenyewe wawili mlikuwa mmekosa namna. Sasa lazima muone kiujinga ujinga. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani kufanya harusi. Natamani kufanya harusi na umezaa watoto wawili, watatu, wanne. Pastor, niombee harusi. Harusi gani? Harusi kitambo. Saa leo hii ni show off. Harusi ya leo hii ni show off.
Harusi ilikuwa zinafanyika kitambo, au wote unajua usichana wake huyu uko wapi. Hata unamuuliza ni wapi, anakuambia ni hapa chini kidogo. Lakini saa hii unafanya na mtu harusi, anaanza anajua mpaka kiss, anajua mpaka kila kitu.
Kuna mmoja anashinda.